Mheshimiwa Riziki Lulida, Mheshimiwa Sanga, jiandae Mheshimiwa Kitila.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nikushukuru sana na nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia kuwa na afya njema na tukiwepo hapa. Nimshukuru Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuitangaza dunia na Royal Tour imetua ndani ya Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni. Nimshukuru Waziri Mchengerwa na naibu wake Pauline Gekul kwa kazi kubwa anayefanya, Katibu Mkuu Hassan Abasi na naibu wake Saidi Yakubu Majembe. Lakini vile vile niwashukuru BMT ikiongozwa na Singo, anajua kabisa humu ndani na mama yake anaitwa Dabo Riziki. Yeye ni Singo, mimi ni Dabo. Nimshukuru Neema Msitha, naye vile vile kwa BMT anafanya kazi nzuri. Lakini mimi nataka nizungumzie kuwa hii wizara ni wizara nyeti ambayo italeta, ikiwekeza vizuri italeta ajira kubwa sana kwa vijana. Niipongeze timu yangu ya Tembo Warriors. Hii timu ya Tembo Warriors ni ya vijana shupavu, walemavu ambao walipambana mpaka sasa hivi na wamesaidiwa na serikali katika uwekezaji wao mpaka sasa hivi wale Tembo Warriors wanakwenda katika World Cup. Nimshukuru Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa akishirikiana na Mheshimiwa Rais walikuja kuwachangia uwanjani shilingi milioni 150. Ilileta chachu na hamasa kubwa kwa hawa vijana na ushindi wao sasa hivi tunaona hawa vijana tunawapeleka katika World Cup. Niwapongeze Serengeti Girls. Haya yote ni makundi maalum. Kuwa mkiacha makundi maalum mngefanya makosa makubwa sana. Kumbe makundi maalum yana uwezo mkubwa sana katika michezo. Leo nchi inapata faraja, inapata heshima kwa ajili ya makundi maalum, walemavu na wanawake. Tujiulize, wanaume wako wapi? Mimi naweka question mark, mtajitambua wenyewe. Ushauri wangu, klabu zote sasa hivi Tanzania ziwashirikishe makundi maalum, ikiwemo maklabu makubwa kama Simba Sports Club. Nasema tena, kama Simba Sports Club wawe na kundi maalum la walemavu na wanawake, na timu kama ile ya Yanga Sports Club nao vile vile waweke wanawake na vijana, wanawake na walemavu. Kwa kweli ninaposema ni ajira, nataka niseme ni ajira kweli. Tembo Warriors sasa hivi nina vijana wanne wamepata professional player, wameajiriwa kwa Uturuki. Tayari tumeifanya wapate ajira na wajitegemee wenyewe. Ninataka kuwataja kwa majina na tuwapongeze. Halfani Kianga ni kijana mlemavu kutoka Tabora, lakini sasa hivi yuko Uturuki. Ramadhani Chomelo, huyu kijana anatoka Kisarawe, sasa hivi ni mchezaji Uturuki. Frank Ngairo anatoka Iringa, sasa hivi ni mchezaji Uturuki. Na Shadrack Ebron kutoka Mbeya. Jamani, kazi ya vijana ni kubwa sana kuwasaidia hawa. Tukiwekeza zaidi hapa, ina maana tutawatoa vijana wengi watakwenda katika professional soka, ya maana watakuwa wanajitegemea wenyewe, hawategemei tena kusaidiwa na serikali. Maana yake ilichukuliwa walemavu watu wa kusaidiwa. Hapana, walemavu wanajiweza wenyewe. Twendeni pamoja tukainvest kwa walemavu ili walemavu hawa waweze kujitegemea. Sanaa. Mimi kwanza ni wapongezi wasanii hawa katika sanaa. Vijana wameonyesha kazi kubwa sana, sasa hivi wanaitangaza dunia katika Royal Tour. Maanake katika kutangaza utalii huwezi kunatangaza katika maeneo mbalimbali, utalii katika utamaduni, utalii katika michezo, utalii katika mila na cultures mbalimbali, yote yanaingia katika Royal Tour. Na Royal Tour nyumbani kwake ndio hapa michezo na utamaduni. Ninataka niwataje vijana ambao sasa hivi unaona wanawika na kuitangaza dunia. Namba 1, Diamond Platnumz, Harmonize, Konde Boy, Alikiba, Zuchu, Rayvanny, Na wasanii wengine ambao wanaendelea kuonyesha nchi katika maendeleo makubwa. Hawa watoto wanaonyesha usanii na wameajiri watu, na kuajiri watu ina maana na yao wenyewe wanajitegemea katika na kuipatia mapato makubwa katika nchi. Matumaini yangu kuwa tusimame na hawa watu na haya makundi ili tuweze kuitengeneza Tanzania yenye kujitegemea kwa kupitia usanii pamoja na michezo inawezekana. Royal Tour. Royal Tour, mimi nakwenda kuitangaza Royal Tour nikiwa mmojawapo balozi wa utalii. Katika balozi ya utalii tunataka kuunganisha michezo na utalii. Maana yake ni nini? Tunataka kuanzisha ndani ya mbuga zetu za wanyama waje wacheze mpira Serengeti, ndani ya Serengeti. Na maana yangu kuwa ndani ya Serengeti na Ngorongoro kuna viwanja vya mipira, tukalete timu kubwa ziingie pale. Na zitapoingia pale dunia wenyewe watakuwa baadaye tunajiuza wenyewe na soko letu liko pale. Kwa leo timu ya Arsenal wanashindana na Manchester ndani ya Serengeti. Hapo tutakuwa tumemuunga mkono na itakuwa ni shughuli ambayo ni very sustainable na itatuingizia mapato, na pa mapato yale tutakubaliana makubaliano kabisa, fungu maalum litaenda kwa ajili ya kundi maalum, ili baadaye wasihangaike mambo ya kutafuta chakula, kutafuta mavazi, hata nguo za kuvaa, iwe issue ya kuombaomba. Hakuna kuombaomba, wenyewe hawa wanajiweza. Tukiwatengenezea mfumo mzuri watakuwa wanaweza kujipatia mapato yao bila kutegemea kuombaomba na sehemu zingine. Mheshimiwa Naibu Spika, sina mengi sana ya kuongea kwa siku ya leo. Ninaomba na kuwaunga mkono kwa asilimia kubwa sana kuwasimamia hawa vijana. Vijana wanakwenda katika mapambano makubwa ya World Cup, na tusibweteke. Sasa hivi ndio kipindi cha kusimama nao. Nashukuru Tembo Warriors wanaondoka kwenda Poland, wamepata nafasi maalum kwenda kujiimarisha kwa muda wa siku 10. Ningeomba tufanye kila njia tuwasaidie hawa watoto katika kwenda kwao huko, wasipate tabu ya chakula, wasipate tabu ya matumizi. Na wabunge tuna jambo letu, tunasema hapa tunanyamaza, lakini wabunge kwa pamoja tumeungana kwa pamoja kuwapenda walemavu, kuwapenda wanawake. Na nimpongeze vile vile Mheshimiwa Kesha, amekuwa ni mentor wangu, mentee wangu, na yeye ameanzisha timu ya watu wenye albino na wao wanakwenda Kenya. Kutokana na mfumo huu, tukienda katika mazingira hayo, Tanzania yenye maendeleo ya michezo na utalii na kuingizia kipato katika sanaa ya vijana inawezekana. Na washukuruni sana na asanteni sana.